Jina naitwa Marco Joseph, ni mwenyekiti wa kikundi cha Zabron Singers, na mbele yenu hapo naoona ni Zabron Singers, ni baadhi ya wanakwaya wa Zabron Singers.
Sio rahisi kufikia hapa tulipo. Hivi karibuni pia tumetokea nchini Kenya kwa ajili ya kuiwakilisha nchi yetu na waimbaji wenzetu wa nyimbo za Injili hapa nchini kwenye uapisho wa mheshimiwa mpya wa Kenya, Rais William Ruto. Tulitamani kutoa shukurani na pongezi kwa waandishi wa habari nchini Kenya, nchini Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla, kwa sababu ni kweli sisi kama Zabron Singers tunafanya uimbaji, lakini ili kusudi watu wajue nyimbo zetu na kuzisikiliza, watu kama ninyi mko nyuma ya familia yetu, mko nyuma ya kundi la Zabron Singers, na ndio maana watu wanaweza kupata nyimbo kupitia kwenye online na habari zetu kupitia online stations ambazo mko nazo, lakini pia TV na radio stations. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuwa pamoja nasi na kuungana nasi kuhakikisha kwamba kazi yetu ya kuipeleka Injili ya Bwana kupitia uimbaji inafanikiwa kwa ukubwa zaidi. Pate muda mzuri wa kuambia Watanzania na kuwatia moyo pia waimbaji wenzetu wa nyimbo za Injili kwamba tuna kila sababu ya kujitahidi na kufanya kitu kikubwa kuhakikisha kwamba kazi zetu zinafika mbali zaidi. Anajua kazi ya Zabron Singers kwamba tumefanya kwa kiasi chetu kiwango gani. Labda tu tujikumbushe kidogo nyimbo ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana. Kuna Mkono wa Bwana. Mkono wa Bwana ni nyimbo ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana, na hiki ndo chanzo cha Zabron Singers kama timu kupata mwaliko nchini Kenya. Mkono wa Bwana so far iko na viewers milioni 45. Na nyimbo ya pili inaitwa Sweet Sweet imeangaliwa na watu zaidi ya milioni 33, na tulikuwa tukiongea mawili matatu na familia ya Mheshimiwa Rais William Ruto, wakawa wanatuelezea namna ambavyo wamekuwa wakibarikiwa na hii kazi ya uimbaji ambayo tumekuwa tukiifanya. Na moja kati ya mambo ambayo waliyazungumza kuhusu kikundi cha Zabron Singers kwamba wamekuwa mashabiki wazuri wa kusikiliza kazi zetu, na wakawa wametutajia baadhi ya nyimbo ambazo kiukweli zimekuwa zikifanya vizuri. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri unapokuwa na jambo zuri ambalo linaleta umoja, linaleta motisha, linaleta hamasa ya kuendelea kufanya vizuri zaidi. Ni vizuri pia ukashare na wengine ili kusudi tuone namna ambavyo kazi yetu au nyimbo za Injili tunavyoweza kuzisukuma kwa pamoja.